Kwako kuanza hata kumaliza kwa siku ya kwanza katika jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi ya ushindi. Ninaomba ukae. Ninamshukuru Mungu pia kwa kuwa nilipoona nilimshirikisha mkuu wangu wa jimbo, naye akasema yuko safarini, nitakuwa na mchungaji. Kwa hiyo nimeambatana na mchungaji Lasina Simwinga, naomba usimame upunge mkono tafadhali. Ndiye mchungaji anayemsaidia mkuu wa jimbo hapa kwetu Masasi. Na Masasi mimi ni nyumbani, mnafahamu wachache kama sio wengi. Nimejenga hapo Mkadaenda, nyumba haziishagi za wachungaji, lakini siku moja itaisha. Upande mwingine tayari nimeanza kula hela. Bwana Yesu asifiwe. Na upande mwingine naendelea kuombea. Itakuwa message kwenye ujumbe huu kama sehemu ya kutafuta riziki ndani ya mifano hai. Bwana Yesu asifiwe. Nina mke mmoja na watoto watatu. Mwisho nikawa zamu yangu, sasa tukaishia watoto watatu. Sio sikutenda haki ile katika kuhangaika nikajikuta tumeishia watatu. Itakiwa wawe wanne ili na mimi nitoe majina mawili na mwenzangu atoe mawili. Hii iko kwenye somo wala siko nje ya somo. Uifahamu familia yako na namna walivyo. Wa mwisho kwa yeye anaitwa Lightness Ngwema. Huyu wa pili yeye amemaliza chuo. Namshukuru Mungu, mwaka jana tarehe 27 nilishiriki mahafali yake pale Mzumbe tawi la Mbeya. Namshukuru Mungu sana, yeye amesoma mambo ya HR, rasilimali watu. Na wa mwisho Lightness Ngwema niliyetoa mimi jina, yeye yupo kidato cha 5 pale Mtwara Girls. Namshukuru Mungu. Sina hata mjukuu mmoja. Tulipatana, tulielekezana kwamba wahakikishe wana mwelekeo unaoeleweka ndipo waanze sasa familia. Na nimeanza kupokea ripoti kwa wawili, kaka mtu naye anahangaika na dada mmoja naye kataa. Kwa hiyo nimemtuma mama yake akamalizie mazungumzo na yule binti kwa sababu tunampenda hata sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na dada mtu naye ameniletea ripoti hivi karibuni kwamba amempata mwenzake. Kwa hiyo nahisi sikuchelewa, kuna dalili nitapata wajukuu dabo dabo. Bwana Yesu asifiwe. Niletea ripoti, alifuata itifaki, alipita kwa mama yake. Ebeneza alikuja kwangu baba yake, na yeye akaenda kwa mama yake, kwa akaleta ripoti nzuri inayosema na mimi natamani kaka afanye haraka kwa sababu sitafanya kabla ya kaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kaka tunasumbuka kwa sababu dada yule mtafiti mno. Na Ebeneza nilimwambia usumbufu nao upata wewe umesababisha. Kwa sababu kwa mara ya kwanza katika historia ya maisha ya uchungaji wangu kwa miaka hiyo sio mingi, nilianza 2000 tu baba askofu. Sasa ni miaka 26 ya uchungaji wangu. Katika kipindi hicho kwa mara ya kwanza nimekutana na binti aliyekuja begani kwangu. Nimemaliza ibada kwenye mtaa mmoja. Baada ya kumaliza ibada akaja akalala kwenye bega analia binti. Kumuuliza mwanangu shida nini? Anasema naomba ukaniongelee na Ebeneza. Nimemwambia nioe, anakataa. Basi askofu uliyoipata hiyo? Mimi kwa mara ya kwanza kwanza nilichanganyikiwa. Binti ambaye kwangu anatakiwa awe mkwe, si ndio? Alafu amekuja amelala begani, analia, sio macho makavu, analowesha bega la askofu. Kanibembelezee kwa festival ni wako, anioe mimi. Niliishiwa pumzi. Yaani ile kumbe ya kuchanganyikiwa zamani wanawake, siku hizi tunachanganyikiwa na wazazi. Nilichojifunza ni kitu kimoja, ni uwekezaji wa urafiki kwa watoto. Ukiwekeza urafiki, mimi nikiwa na Ebeneza ni rafiki kabisa. Kwa hiyo hakuna tofauti. Na sasa hata sura tunafanana. Waliobahatika kumuona na Ebeneza, ukimuona wala hauulizi, unasema huyu ni mtoto wa askofu kabisa. Pua, kitambi, miguu. Kwa hiyo sisi afya sio kula. Mchungaji Lasina mara nyingi, wewe ni shahidi, nimesema kwa Wakristo wa kanisa la Kiinjili wasije wakasema mimi nakula sadaka.
Yaani ni miili ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nimethibitisha kwa baba askofu hivi, baba askofu, tangu tuonane na mimi uliwahi niona niko tofauti na nilivyo? Akasema hakuna, wewe wa hivi hivi. Nasema maneno haya, kumbuka ni sehemu ya somo langu kwa leo. Leo sitagusa mambo ya uchumi kwa sababu mada niliyopewa ni kanisa na uchumi ambao wenye mazingira ya kiujasiriamali. Na leo mimi nikawa na waza, kama tutazungumzia hela, kuna shida ya hela. Hela zina matatizo, fedha zina shida. Tukizungumzia fedha, watu wataanza kuhisi wana fedha mkononi leo, alafu wakirudi nyumbani hawana hela. Watamlaumu askofu, watamlaumu kasisi wa kwanza hadi wa mwisho, watalaumu kamati ya uinjilisti, watalaumu na mimi mgeni wao. Cha kwanza ambacho Roho Mtakatifu nilimwomba, amenigawia siku tatu kwa utaratibu. Siku ya kwanza tutazungumza habari ya mtu wa Mungu. Kwa hiyo leo kama naandika, unaweza ukaandika kwa ufupi ukasema hivi, maneno yaseme nguvu ya kanisa inategemea na nguvu ya mtu ambaye kwenye mabano ni Mkristo. Nguvu ya kanisa inategemea nguvu ya mtu ambaye ni Mkristo, au nguvu ya kanisa inategemea na familia. Itakuwaje hicho kichwa kitakaaje? Roho Mtakatifu atusaidie. Kwa tunapozungumza habari ya nguvu ya kanisa inategemea nguvu ya Kristo au nguvu ya mtu. Nimemwogopa Mungu sana Baba Askofu wakati na somo la ufunguzi, kwamba ningetamani Mungu aseme na nafsi ya mtu. Na wakati mimi nilipokuwa naandaa, hatujaonana, hatujazungumza chochote tangu nilipozungumza na kasisi. Kwa nilipokutana na habari ya kuzungumza na mtu, kwa ninajaribu kurudi, nashangaa na mimi nataka kusema na wanamkomaindo na mitaa yake yote ya Bonde na Ngaya na Mkomaindo ambao tunaunda parishi hii ya Utatu Mtakatifu. Nikajaribu kuwaza kwamba nikisema kwa ujumla hii watasema alisema na mtaa, alisema na vitongoji vyake. Kwa hiyo hakusema na mimi. Roho Mtakatifu anasema sema na nafsi yako Baba Askofu juu ya utengenezaji wa uchumi wa kanisa. Sema na watu kwanza juu ya mustakabali wa maisha yao. Na sehemu ya kwanza ya kusema mtu mzuri, kama unaandika, andika mtu mzuri ni fahari yake mwenyewe. Mtu mzuri ni fahari yake mwenyewe. Yaani ukasikia mtu ni mzuri, fahari inaanza na yeye. Na leo tumetoka kuzika padre. Mimi waliosema niseme salamu Baba Askofu, sikuwa na neno lingine. Nimeiona shule juu ya huyu fadha aliyelala. Basi kama mtu umeelewa hujaelewa, urudi hujaelewa hivyo hivyo. Lakini mimi nilichokiona kwamba maisha ya aliyelala ni mfano hai kwetu sisi katika raha na taabu. Uliwahi kuona mtu anakuwa mfano katika raha na taabu? Na kuna shida ya watu wengine wanachukia taabu. Na mimi namuomba Mungu sana, usiwe na uchaguzi wenye makosa. Usichague vizuri tu. Kama Yesu angechagua vizuri tusingeokolewa, si ndio watu wa Mungu? Chagua Mungu akuongoza anavyotaka, ila mwisho uwe mzuri, usio na mwisho mbaya. Kwa tunapozungumza habari ya mtu mzuri ni fahari ya mtu mwenyewe. Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 2. Msomaji wangu nilimwandaa. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 2. Soma kwa kulinganisha na askofu unapotaka kwenda. Ukienda tofauti na kukataa. Msaidie mic tafadhali. Asante. Nina hadi mic za ziada hapa kumbe. Haleluya. Mwanzo 4:2.
Neno la Mungu linasema, akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
Yale ile kuongeza usipate shida. Watoto walikuwa wawili na wameshatajwa wote. Kwa ajili ya muda nikaona tusome tu huo mstari unaosema Adam na Eva inatajwa kama mtu, Wale watu wazuri wakapata watoto wazuri. Watoto wenyewe wazuri alikuwa Kaini na nani? Na Habili. Wewe unafikiri Kaini alikuwa mbaya? Hivi katika kuzaliwa kwa Kaini alikuwa mbaya? Shida ya sisi watu tunaangalia mwisho haraka kabla ya mwanzo. Lakini Kaini kwa asili alikuwa ni mtu mzuri, ni mtoto mzuri wa Adamu, kama alivyokuwa Habili mtoto mzuri wa Adamu. Wamezaliwa. Kitu ambacho kwenye somo letu nataka kwa ajili ya mtu tujifunze. Kaini alikuwa mkulima. Kaini alikuwa mkulima na Habili alikuwa mfugaji. Kwa hiyo walikuwa hawafanani, walikuwa tofauti. Hebu anza, mzazi mwenye watoto, anza kuangalia watoto wako nyumbani, zile nafasi walizonazo usiwalaumu. Yaani ilianza tangu wakati huo. Mwingine anaweza kuwa na mwalimu, mwingine jeshi. Nitatoa mfano hai. Babangu mimi hakuwa Mkristo na mama hakuwa Mkristo, hakuwa wala Muislamu. Maana watu wengine ukisema hakuwa Mkristo wanafikiri alikuwa Muislamu. Kwa hiyo kwetu Uislamu hauko Mufindi, Iringa haiko. Msikiti ukiwepo hakuna anayeingia. Walijenga misikiti fulani ya kikampeni, hakuna anayeingia, mpaka nyasi zinaota mpaka kwenye kuta walizopaka rangi, hakuna anayeingia. Kumbe majengo kama huyatumii ya ajabu sana, na hiyo yanakataa watu. Kwa baba hakuwa Mkristo na mama hakuwa Kristo. Ili ufahamu vizuri, baba alibatizwa asubuhi baada ya neema ya Mungu, jioni akalala. Alibatizwa asubuhi saa 12, usiku sijui saa ngapi haieleweki, maana aliposema mniache nipumzike, wakamfunika vizuri, akalala, kaondoka. Mama alibatizwa siku moja, akakaa siku 6, ya saba akafariki. Kwa hiyo katika ukubwa wetu hatujawahi kulelewa na mtu anayeitwa Mkristo. Kwa hiyo malezi juu yetu sisi ilikuwa ni Mungu kutuandaa kwa namna anavyoona. Na ili kuijua hiyo namna anavyoona Mungu, siku moja baba akiwa amelewa chakari. Kuna watu wanachukia wazazi wao wakiwa walevi, wakiwa wachawi. Usiwachukie, ni mzazi wako tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata angekuwa mchawi anaruka saa 9 ya jioni, ni mzazi wako. Mimi baba alikuwa mlevi, amelewa chakari. Siku hiyo amefika, amelewa, akaanza kutugusa vichwa. Pa! Hey, hii mitoto yangu nimezaa 9, fahari ya mimi mwanaume. Si unajua mlevi anaweza kutamba. Wewe unaweza ukashindwa na wokovu wako, lakini mlevi akashinda kutambulisha familia. Akaanza kutaja wengine, walimu, huyu atakuwa mchumi, hili hapa lichungaji, akanigusa lichungaji, hili hapa lichungaji, lile lichungaji sio la kondoo, la watu, sio Mkristo, kumbuka. Akaenda akasema hili hapa ni linzi. Yeye baba alikuwa mlinzi kwenye kampuni. Akasema hili hapa ndo anayelifuata. Akasema huyu ni mlinzi, yaani mimi yeye, yeye mimi, hakuna tofauti. Huyu hapa akagusa pa, akamaliza wote 9. Siwezi kumaliza, wengine huyu hapa chakalamu. Alivyotaja baba ndivyo tulivyo. Kama ikiwa kwa mataifa anaweza kufanya hivyo, je, si zaidi sana kwa wana wa wana wa Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana ninatamani, tunapotamani kuzungumza habari ya kushika fedha, tuzungumze kwanza juu ya mahusiano yetu na yeye Baba wa mbinguni. Tukishazungumza vizuri, tukaelewana naye vizuri, tukajuana naye vizuri, alafu hela zikija wala hazituendeshi, ila sisi tutaziongoza. Ila zikitangulia hela, hivi hujawahi kusikia migodi mingi wanasema inatawaliwa na majini? Hujawahi sikia? Mimi nimesikia mara nyingi, na makafara mengi yanafanyika kuliko hata sisi wachungaji hatuitwi kwenye migodi. Baba Askofu, umeitwa mara ngapi kwenye migodi? Huwezi kuitwa kwenye mgodi kwa sababu dhana ya migodi, dhahabu safi, vitu vya thamani na kila aina ambayo ndio yenye mapinduzi makubwa ya maisha ya watu, wachungaji tumewekwa kando. Madhabahu za kuzimu ndo zimesimamishwa bendera. Na zinasimamishwa kwa nini? Kwa sababu akili yetu haiamini kama vitu vizuri vinatoka kwa watu wazuri. Tunaamini vitu vizuri vinatoka kwa watu wabaya. Nataka niwaonyeshe hata watu wabaya huzaa vitu vizuri.
Usiishie kulaumu, ila unatakiwa ujipange kwa ajili yako mwenyewe, namna ya kujipanga, kuona namna unavyokuwa. Ninachopenda katika mstari tuliosoma, Kaini alikuwa mkulima. Kwa hiyo usilaumu kulima. Kulima ni taasisi iliyoanza tangu mwanzo. Na Habili alikuwa mfugaji. Usilaumu kufuga, labda aina ya ufugaji wako. Mimi nilichokiona baba askofu, sisi sio wakulima wala sio wafugaji. Yaani katika kundi la wakulima na wafugaji ni tuko kama matone ya mvua ya mwisho mwisho ya kiangazi. Unamkuta mkulima mmoja Masasi, tukisema taja wakulima bora wanatajika tu. Wenye mikorosho, acha tu mikorosho, wanaolimia. Wenye mikorosho wanaolimia na kupuliza wataje, na waambieni wazi wazi, hata hapa tunawataja. Hawafiki labda hata 20. Kweli si kweli?